Message na alafu na
Salasya. Jenzi, mheshimiwa na kuchukua kwa gari. Mheshimiwa chukua kwa gari. Twende tu polepole ukisonga. Songa, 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 songa. Chukua na uchukue mbele pale, chukua mbele. Vijana hapo vizuri mbele. Samir. Vijana hapo mbele vizuri. Samir. Vijana hapo mbele. Samir. Kijana hapo mbele mchukue. Kijana mzuri sana. Chukua yeye. Chukua kijana. Chukua yeye. Hey! Chukua kijana. Angalia. Haya, twende.
Message na alafu na
Haya, tusonge karibu, tusonge karibu. Kujeni penye mzigo.
Unakula
Naomba kamera ichukue ule mtu. Mzae, chukua mzae. Huyu ako sawa. Twende, twende. Twende.
Mimi maina but isika Lakini sika pain.
Chukua hapa.
Niko on top kama missionary unapenda jokes nikicheka yako na medi.
Kamera ichukue hapo. Kamera ichukue hapo. Kamera ichukue hapo.
Piga smile cheki kamgapi statue na kulike nukuma kweli tatu digida gidinya siaga gwadu una bentos alafu na raru.
Hey! Kamera ichukue hapo. Hey! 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 Alafu pia shuke. Shuka uende hapo.
Piga smile cheki kamgapi statue na kulike nukuma kweli tatu digida gidinya siaga gwadu una bentos alafu na raru.
Pia shuka, si ndio? Shuka uende ukatike hapo, shuka. Shuka, shuka, shuka mweshi. Shuka. Ndio amesema.
Inua mkono alafu cheza na
Karibu.
na kulike nukuma kama tatu.
Haya. Tuendelee. Hey, hey, hey. Sasa nyorosha kiuno. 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 Chezeni kiuno. Haya. Haya, haya, haya. Haya, asanteni. Watu
DJ, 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 DJ. Kiserian fire. Kiserian fire. Chude Genje. Bafaku Kwegda. Semweko Manyukwada. Nipe Mbwekse. Nipe Mbwekse, Mbwekse, Mbwekse. Top shotter. Top shotter. Top shotter. Salasya amemwokolai, amedonjo, amewatalai na sisi tumekuja kuwasekiseki. Nipe top shotter. Nipe top shotter. Kijana amejitoa ama hajajitoa? Kijana amejitoa ama hajajitoa? Amesema hawazae, hawatambui matopare, hawatambui keuti, hawatambui teke. Na sasa tuna top shotter. Sikiza, tuende, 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 tuende Kiserian. Kiserian top shotter. Top shotter ukitingika. Oh.
Skiza mage mage, skiza mage mage, skiza
Twende, twende, twende. Kiserian.
Nakauna rada basi sayo menino.
Sayumenino.
Nakauna kopi basi sayo menino. Nakaukujua basi sayo menino.
Shikia, shikia, shikia. Salasya eh? Salasya! Salasya eh? Salasya! Nipe top shota, top shota, top shota. Siku zombo tote. Haya. Kiserian oye! Vijana power! Vijana fire! Basi nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana sana kwa kutukaribisha hapa Kiserian, kwa sababu tumekuwa na safari mrefu sana. Kuanzia asubuhi tumekuwa kule Namanga, ambapo vijana wa Namanga wamenikaribisha kwa shangwe na nderemo. Alafu baadaye tumekuwa pale Maili 9, tukakuwa pale mahali inaitwa Bisil. Tukaenda Bisil, alafu baadaye tumekuwa Kajiado Town, tumekuwa pale Isinya, alafu nikasema siwezi toka hapa kabla nipitie hapa Kiserian. Na mimi nataka Kiserian kusema asanteni sana. Nataka kusema asanteni kwa vijana wa Kiserian, si ndio? Lakini muhimu sana ni ajenda ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu tumezunguka sana. Kwa sababu tumezunguka, tulianzia kule magharibi, mkoa wa magharibi, tukakuwa kule Busia, tukatoka Busia tukaenda Bungoma, tumekuwa Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Busia, Kakamega, alafu baadaye tumekuwa Nakuru, tumekuwa kule Kwale, kuanzia kule Msambweni, kule Lungalunga yote. Alafu baadaye tumekuwa kule Mombasa, tumekuwa kule Kilifi, alafu tumekuwa Taita Taveta, na baadaye tumekuwa kule Makueni, Machakos, Kitui, alafu tumeenda Embu, Meru, Tharaka Nithi, tumekuwa kule Isiolo, ndio baadaye mkasikia yale ambayo mlisikia kwa radio na ma TV pale tukiwa pale Timau. Lakini tukaenda tukalala korokoroni kwa siku 3, alafu baadaye tumetoka tena na vijana wakaniambia, wewe lazima tena urudi pale Timau uanzie pale. So tumekuwa Timau na Ururu na Nanyuki, Nyahururu tukakuja mpaka Timau, Kole mpaka Njabini, Ol Kalou, yote tumekuwa pale. Alafu jana tumekuwa Kiambu yote, tukatembea Nyeri, Kirinyaga. Lakini muhimu sana ni ajenda ambayo tumekuwa nayo kama vijana, kwa sababu wanasema the future of a nation lies in the hands of young people, ama nguzo ya taifa ni vijana. Ndio hiyo ndio tumesema, nimekaa chini nikajiuliza, sisi Kenya, viongozi waanzilishi wetu wa Kenya tumepotea kidogo kwa ile lengo ama ile the foundation that our four leaders started it. Kwa sababu ukiangalia kulikuwa na hizi makampuni mingi ambazo umesikia zikifanyiwa privatization, zile zingine zikifanyiwa mambo ya privatization na leasing, zilianzishwa katika enzi za Moi. Alafu tumekuwa na Kibaki alikuja akakuwa na the Vision 2030. Lakini leo hii sisi tunakaa kwa nchi ambayo kama Kenya inaisha kesho. Hiyo ndio imefanya mimi kama kijana kuanza vuguvugu la kuongelesha vijana, na kwa sababu pia mimi ni ule kijana ambaye nilichaguliwa kama sina chochote. Chaguliwa, sina hata nyumba, sina hata bibi, sina familia, nilikuwa tu pale maskini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndoto ilikujia ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe ni kijana ambaye umepakwa mafuta kuwa kiongozi mbunge wa Mumias East Constituency. Nikamwambia sasa mimi mwenyewe sina pesa kuwa mbunge, nitafanya aje? Kaniambia hapana, wewe uko kama Jona ambaye amepatiwa, amewekewa, ameambiwa aende ahubiri injili huko kwa Nineveh. Sasa wakati huo nikaanza kuambia nyinyi watu wangu mnisaidie ndo magari isipite Kiserian. So akaniambia wewe enda ambia watu wa Mumias, wakati utakuja kuwa mbunge, watoto wao watasoma, utajenga ma institution, kampuni kama Mumias ambazo zilianguka zitaanza kufanya kazi. Sasa wakati nilianza hivyo, wengine wakaanza kusema huyu mtu ni mwenda simu. Na mimi nikaambia wamama, mimi nimetumwa. Na hiyo ndio niliwaambia baadaye mimi nilipita wakanipatia kura nikakuwa mjumbe. Lakini juzi pia nikapata ndoto. Ikaniambia wewe Peter Salasya, wewe umeshapakwa mafuta kama Daudi ambaye ameambiwa enda unganisha Wakenya wote wa kabila zote za Kenya. Uambie ya kwamba Kenya isipoangalia uongozi wa 2027
Itakuwa kama nchi ya Nigeria ambayo watoto wengi wamesoma lakini hawana kazi. Na nikiwa kule kule Mombasa nikawaambia siku hizi tajiri anasomesha pia maskini anasomesha, na wote la kipata wakimaliza lazima wapate kazi. We must make Kenya not to be the best, the only Kenya where at the, for the best for the survival for the fittest. Ikuwe nchi ambayo kila mtu anaweza pata the equal opportunity na aende mbele. Ndio nikajiuliza juzi, umeona katika vyombo za habari ya kwamba watoto wetu, ofisi ya Foreign Affairs ati nataka pesa mingi irudishe watoto wetu ambao walienda kule nchi za ughaibuni kuleta kuwarudisha hapa. Watoto wetu wamekwama kule Finland, wengine wamekwama kule Canada, Saudia, Lebanon na zingine. Na mimi nikajiuliza, wasichana wetu warembo wengi wako kule Saudia, wamekuwa wakienda kule kutafuta makazi ya umaid pale wakiteswa na Waarabu. For how long shall we continue as a nation with this kind of leadership? Kwa sababu ukijiuliza, kila mwaka watoto wana graduate they from the universities degree, wanaenda watoto karibu 300,000, 200,000, wengine wana graduate na TTI diploma certificate. Lakini hatujaijiuliza as a nation, how many job opportunities have we created as a nation to feed those ones ambao wanakuja into the job market? And that is why we have said that we need to start a conversation so that nyinyi mkiwa hapa Kiserian mmekuja kutafuta riziki yenu, ili ya kwamba mtoto wako apate riziki, apate kalamu, apate kitabu, ili ya kwamba asome na kesho yake apate kazi, ili ya kwamba asaidie wale wengine na kusaidie wewe. Lakini tukiendelea venye tunaendelea, we are going to have whereby watu wanaenda tu, inakuwa tu kama mambo ya kupita kwa stages. So that's why we have said that we start this conversation. Na ukiangalia nchi kama Burkina Faso, ni nchi ambaye kijana mdogo sana ambaye anaitwa Ibrahim Traore, kijana kwa miaka 2 peke yake ameleta sura mpya katika nchi ya Burkina Faso ambayo imefanya nchi kuheshimika kote kote. Na hiyo ndio umeona sisi hapa Kenya ati wanasema ati wewe kuwa rais wa Kenya ati lazima ukuwe na miaka 50. Na wewe uniulize, mwalimu akifikisha miaka 60 anaenda retire, lakini mwanasiasa anataka abaki kwa siasa mpaka sijui mpaka siku gani. Na hii ndio inafanya nchi ya Kenya wanatuongoza kama bado tuko kuandika 1960s huko. Na sisi ndio lazima, ndio unaona hawezi run na ile speed ya Gen Z ama the young people. Na hiyo ndio imefanya sisi tu. Mimi nataka niulize hao watu wa Kiserian, mnataka tungoje ama tuanze saa hizi? Wangapi wanasema ama mnataka, wangapi wanasema tuanze saa hii? Wangapi? Tuanze saa hii ili ya kwamba tulete mabadiliko katika Kenya. Ya, kwa sababu hatuwezi. Na unajua sisi watu wa Kenya tunapenda wale watu wanakuja na mbwembwe, wanatumia mabilioni kucampaign, wanakuja na machopa, wanakuja na sarakasi, mbwembwe, alafu baadaye wakishapata wanasahau Mkenya. Na hiyo ndio nchi ambayo tutaki. We want a country like sema saa hii tunakaa kwa nchi kama as if Kenya inaisha kesho. We want to live in a country that is secured for another 100 years. Even that child that is being born today, he is rest assured of tomorrow. Si ndio? And that is why mimi nikasema mimi ni mbunge, kijana mdogo sana. Lakini nimeangalia hii nchi, watu wenye wako hapo mbele hawana vision yenye itakuwa kama 100 years from now. Wale ni watu wakuja kupora na kwenda na kwenda na mambo yao na mambo yao. Na hatuwezi fanya peke yangu ndio nimekubaliwa kufanya mkutano, naweza fanya mkutano kwa sababu niko na mafuta kama ile Daudi alimwagiwa. Vijana wewe, vijana fire, Kiserian wewe. Sasa nataka vijana hapa tushikane, tupendane, kwa sababu nikiwa kule pia Mombasa niliwaambia ya kwamba when the economy is good, it's good for all of us. Haijui wewe ni Mkikuyu, haijui wewe ni Mluhya, haijui wewe ni Mkalenjin, haijui wewe ni Mtharaka, Muembu, Mkamba or wherever. When it's good, it's good for all of us. When it's bad, it's bad for all of us. Sasa mimi nataka niongeleshe vijana wangu. As we prepare for the youthful president come 2027, nataka mkuwe vijana wazuri. Nataka naambianga vijana wangu kule Mumias, I want to lead people ambao wanajielewa. You must understand yourself and you must have a dream. Tunaelewana? Nataka hapa Kiserian, mtu akiacha hapa mechanic, akiacha spana inabaki hapo mpaka kesho. Mtu akikuja hapa akiacha hapa pikipiki inabaki mpaka kesho. Mtu akifungua hiyo duka Amesahau kufunga, anakuja anapata vitu zake zote ziko. And that is the kind of the young people I want to have as we prepare for the liberation of Kenya in mambo ya economy na kwenda mbele. We must make Kenya to be the superpower country. And it can only be made by we the young people of this nation. Sasa wakati nilianza hii safari, wengi wakasema, oh, huyu kijana huyu ni bangi inamsumbua. Baadaye wakati niliita watu wa online wakasema, oh, huyu kijana anataka kuwa content creator. Baadaye wakati nilizunguka Western wakasema, oh, ati amepatiwa pesa sijui na nani. Wakati nimeenda Coast kule, oh, anapatiwa pesa na serikali. Sasa wakati nimepigwa marisasi kule na gari ikapigwa kule Timau, wameshinda cha kusema. Watu wa mtandao nataka niwaulize, pilipili msiaila wasia nini? Vijana wewe, Kiserian wewe. Sasa kwa sababu tunaenda mbali, tutakuja tukue hapa na mkutano. Ya hapa inasema Kiserian Declaration, ambayo tutaunganisha vijana wote, kabila zote, and Kenya will be the happiest country in the world. DJ
Mguu right to the left, kono zungushia juu, ini dance majuu, ini dance majuu. Nilimwita hey, kuja straight Kilimani, msupa libambika nikisema yeye ni mali na hang